Huyo kaka amemuoa yule. Sasa mbona kuna jamaa mwingine anaenda pale na kulala kule? Nikajiuliza maswali mimi mwenyewe sikuweza kupata majibu yoyote. Nilipomaliza tu kazi ya usafi pale nikaenda kufungua duka. Usiku narudi, shemeji akaniita akaniambia, Yasini, kitu ulichokiona jana na leo asubuhi baki kuwa siri yako. Ananionya ambaye baki kuwa siri yako. Endapo nitasikia umefunua mdomo wako kumwelekeza mume wangu bado mimi kakaangu, sasa nitakufanyia kitu kibaya ambacho utakuja kukisahau. Sasa alivyoniambia vile nikasema sawa, nisimulie shida ni nini. Nikasema hapa hakuna sasa haja ya kukaa na ile siri tena moyoni kwangu. Nikamwambia kaka, nisamee sana kutokana na kitu nilichokuambia nimekaa nacho muda mrefu. Sasa naomba unisamee. Akasema bila samani, niambie kitu gani? Nikamwelezea jinsi pale mkewe anavyofanya pale, akitoka mwana kuna mwana yule mwanamume anaingia, ameshaingia zaidi ya mara mbili. Na ananipa vitisho, endapo siku moja nitakuja kukuropokea, basi atanifanyia kitu kibaya ambacho sitakuja kumsahau. Nilipomwambia vile, mimi kwanza nilimwambia chunguza. Yaani sikutaka nimwambia yaani asimuelezee mkewe, achunguze. Akasema sawa, aliniahidi sawa, atamwambia. Lakini kumbe hakufanya vile. Nikakaa hivi usiku nikamsalimia tena. Shemeji, habari za saa hizi? Mbia, hebu niondolee kero chokola mmoja wewe. Wewe si unaropoka ropoka mambo ya kuhusu. Unakumbuka kuna kitu nilikuahidi? Sasa tulia. Wewe si unajifanya mambo yasiyo kuhusu unavalia njuga. Nilistuka. Sasa nisingekuwa na uwezo sasa wa kuondoka bila pesa zangu. Na hii ni Dar es Salaam. Huwezi kuondoka tu hivi ukatembea na mguu mpaka Kilwa, hiyo kitu ni hakiwezekani. Sasa wakati ananiambia vile, mimi nikajua labda mimi si ndio kama nilimkosea, unajua mimi nilimkosea, alinikataza. Alafu mwisho wa siku mimi nikaenda kuzitoa zile siri zake. Nikaona kama anatoa hasira zake za mimi kumkosea.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.